Kazi iliyofanyika, maanake mmeanza toka Novemba mwaka jana, na hapo katikati mlikuwa mmesimama kwa kweli, yaani kila tukipita hapo nakuta ni shimo tu, sijui kifusi kimekuja lini, lakini kwa kweli kwa kasi ya utekelezaji mliokuwa nayo, mimi siamini kama ndani ya mwezi mmoja mnaweza mkawa mmeshakamilisha. Bado kazi ni kubwa mno. Kwa hiyo nikuombe engineer, wewe ndio msimamizi. Sio wewe ndio mkandarasi. Wakandarasi wako wapi? Kazi yenu inaenda taratibu mno. Umeshafanya kazi wapi na wapi?
Tumefanya kazi mikoa mbalimbali kampuni yetu, na pia kwa hapa mkoani tumeshinda kwa mara ya kwanza kwa kiwango cha lami, kwa tumeshinda kwa mara ya kwanza hii kandarasi. Kwa hiyo naahidi tutafanya kazi.
Mna uzoefu wa miaka mingapi?
Tuna uzoefu wa miaka zaidi ya 20 kwenye kampuni yetu.
Zaidi ya 20. Alafu ndio kazi ya kwanza ya lami hii.
Hivi kwa hapa mkoani kushinda kandarasi ya lami, ila tumefanya mikoa mbalimbali, Dar es Salaam, Njombe, mikoa ya kusini tumefanya. Kwa hapa changamoto tuliyokutana nayo kama alivyosema kiongozi mkuu, mazingira ya utendaji kazi ilikuwa ni changamoto huku chini kwenye mawe. Ndio imetuchelewesha. Kuna mvua zilivyoingia hapa kidogo ilikuwa changamoto, lakini baada ya mvua hizo tumeweza ku maintain speed, tumefanikiwa kutoka kule chini kubaya, na kwa sasa hivi kama alivyosema mkuu, nimeomba ndani ya mwezi mmoja, nina uhakika naweza kumaliza kwa sababu tayari resources nimesha arrange, material tayari nimesha arrange, mitambo tayari ninayo. Issue ya dumping hapa, kwa mfano mita 350 naweza kudampu siku moja. Mchanga hapa nilitumia siku mbili kudampu, lakini pia hii gravel nimedampu kwa siku moja, ambayo pia upatikanaji wake imekuwa karibu, ambayo imeweza kunibeba kuliko nilivyokuwa nahangaika na hizi mawe na vitu vingine.
Muongeze kasi kwa sababu mvua ndio hizi zinaanza. Ukichelewa kidogo hapa mtapata kisingizio kingine. Na sisi tunataka barabara ikamilike, itumike. Ndio moja ya kero ambazo zinasumbua watu wa eneo hili. Kwa hiyo umepewa kazi hii basi na mwaka mzima, sasa mwaka mzima kipande cha mita 350, hii bado naona kasi yako ni ndogo. Licha ya utetezi wote huo, lakini bado kasi yako ni ndogo, hairidhishi.
Na hili mkuu
Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba tukija hapa mwezi Novemba tukute kazi imeshakamilika. Si ndio mwezi mmoja huu?
sahihi.
Kazi zilizobaki hapo ni layer mbili. Akishamaliza hii anayofanya saizi, atafuata tabaka ambalo tutachanganya udongo na cement, lakini atafuata tabaka la mwisho ambalo ni CRR. Mpaka sasa tumefikia utekelezaji wa mradi 45%. Manufaa ya mradi huu baada ya kukamilika utaondoa adha ya usafiri na usafirishaji kwa wananchi wa manispaa ya Morogoro. Pia barabara hii itatumika kama njia mbadala kutoka katikati ya mji kuelekea maeneo ya Msamvu, hivyo kupunguza msongamano kwenye barabara katikati ya miji na kupunguzia mzigo barabara ya Korogwe.